Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Na hii hapa ni bonge la kazi kutoka kwa msanii ambaye anaweza nikasema kwamba amekuja kuwashika mateka, ni amekuja kuteka airwaves za East Africa kupitia kwa hits zake, na hii hapa ni moja kati ya zile ngoma ambazo sasa hivi zina rule airwaves. Live on Mambo Mseto, nipo naye Majic Mike. Karibu sana kwenye show, my brother.
Asante mazee, asante sana.
Weekend kwanza imekuwaje?
Hey, imekuwa fresh man, tulikuwa pale Karatina na Groove Party.
Ehe.
Hey, imemada man.
Nasikia ulimada paka speakers.
Wajua yaya inapumua sana manze.
Hii ngoma.
Sasa ili manze lizima stima man.
Ai, kwani uliifunga namna gani?
Lizima generator bana.
Uliifunga namna gani?
Wale watu wana bonge bonge za speaker, Kiswahili sanifu bonge za speaker yani, ilikuwa inapumua sawa sawa man.
Hiyo.
Eh?
Anyway, it's a blessing to have you here.
Yeah man, nashukuru pia kuwa hapa manze.
Kwa wale ambao wanakusikia labda kwa mara ya kwanza ama wamekuwa wakikuona tu kwenye runinga, wengine wanakusikia kwenye muziki, naomba ujitambulishe kwao.
Yeah. Jina langu ni Majic Mike, msanii wa nyimbo za Injili na producer pia. Yeah, hivyo tu bana. Unajua Kiswahili lazima tufikirie kidogo.
Unachanganya, hakuna kufikiria.
Lazima nipeleke polepole manze.
Hakuna. So why kwa nini ukajiita Majic Mike?
Majic Mike ilikuwa tu feel good name yani. Haina deep ati deep meaning. Unajua tulikuwa kwa studio, kwanza nilianza kama producer pale hivyo, alafu venye nilianza kurekodi tukadecide tuachilie song. Tukasema yeah, hakuna venye tu naweza toka tu nikijiita Mike. I sound poa, I sound usanii yani. So tukakaa down na Styles na Matrax pale, tukatupa jina mbili tatu kwa hewa, alafu tukachagua tu hii. Lakini hiyo ilikuwanga before, ilikuwa jina tulidecide kitambo kidogo.
Aha.
Lakini pia si jina mpya. Kuna DJ alikuwa anajiita Majic Mike, alikuwa ni K1 like kitambo kiasi.
Aha. Okay.
Kuna DJ wa Kenya alikuwa anajiita Majic Mike, so tuliomba tu.
So wewe ukaamua tu kupita humo humo.
Tuliomba jina.
Okay. So kwenye fani ya production, umefanya muda gani production?
Yeah. Production professional nimefanya tangu 2011. Yeah, tangu 2011 ndio nimeingia production professional. After sasa nimetoka chuo ya sound engineering kidogo. Yeah, so kutoka tangu 2011 tumekuwa tukiproduce muziki.
Okay. So uko na passion ya music inaonekana, that's why hata ulienda darasani kusomea.
Yeah.
Okay. Uka choose sound engineering.
Yeah.
Katika muda ambao umefanya sound engineering hapa Kenya, niambie baadhi ya kazi ambazo zina mguso wa mkono wako.
Yeah. Mastering, sound engineering kwa kazi nimefanya wasee wengi, nimefanyia Chris Baba, nimefanyia LJ Masai, nimefanyia Jimmy Gait, nimefanyia Kambua, nimeguza kadhaa za nimework na Nameless, nimework na The Council, wasanii wengi, nimework na Juliani, wasanii wengi.
Okay. Ume mention Madtraxx, ume mention Styles, au ni wasanii ambao ni watu ambao wako kwenye secular.
Yeah. Yeah.
You worked with them.
We work in the same studio. Red Republic, yeah.
You still work in the same, you still work in the same studio.
Yes.
But unafanya muziki wa gospel.
Yeah.
Wito wako ulikuja lini?
Kitambo, wito wa gospel.
When was that? Yeah, wa kuokoka ama
Kitambo nikiwa high school. Hiyo ilikuwa kitambo sana, miaka kadhaa nimekuwa nimeokoka.
Aha.
Yeah.
Na okay. So uliokoka kwa sababu ya mtihani KCSE ama uliokoka?
Hapana, niliokoka kitambo. Unajua kitu fulani high school. Wase wengi high school waokoka kwa sababu ya vitu mbili. Either ni ukiwa form 1 nataka kumonoliziwa na unataka kuhepa.
Ehe.
Unajua zile meetings za CU. Zile meetings za CU zinaku unahepa hepa ama form 4 hapana mazee.
Yeah. Unahepa. Ehe.
Mimi niliokoka nikiwa nilikuwa nikiwa form 1 but ilikuwa sheki sheki hivi, sikuwa serious, but I think kuanzia form 2 hapo nikakuwa serious kidogo na Kristo yani.
But well, lazima kuna kitu kinakufanya huwezi sema tu acha niokoke. Lazima kulikuwa na calling. Lazima kitu kilitokea katika maisha yako labda kikakupelekea ukasema no, kuna Mungu.
Yeah. Sidhani kuna kitu ati significant ilifanyika. I think ni venye unajua pia nimelelewa kwa familia ya Ukristo, so nimekuwa mse wa church tangu kitambo, ni venye tu maybe sikuwa nimeokoka. Alafu I think ilifika tu point unajua saa zile una reflect tu life yako unashindwa ai nafanya ni kwa sababu unajua kidogo hapo nikiwa form Nadhani form 1, maybe niko class 8 hapo, nilikuwa mchanga, ndo nilijaribu kuwaka kidogo, haikunibamba, nikajaribu mazee kuvuta kidogo, haikunibamba. So I think ilikuwa two time nilikaa tu down nika reflect, nikashindwa, manze nafanya nini na life yangu, yani hakuna kitu, unajua like hakuna kitu ya maana nafanya na life yangu saya. So nika decide tu kuokoka at least ndio life yangu. But unajua hiyo conviction, unajua msee sikia conviction kwa heart.
Yeah.
Nilikuwa naisikia for a while, ni kuilenga tu, nilikuwa nailenga.
Okay, but finally ikakuingia.
Manze.
Alafu ukaamua sasa unaitumia katika ku preach.
Kabisa.
Okay, so umefanya miziki kadhaa, umefanya vizuri sana.
Asante sana.
But from sound engineering and production to the microphone.
Yeah.
From production to the mic, kama mic.
Yeah. Unaweza kuwa msanii?
Ilikuwaje ukasema acha sasa na mimi nihamie upande huu wa pili?
Unajua kitambo nikiwa mtoi, nikiwa class 8 high school yote nilikuwa ule msee mwenyewe rap nini. So hapo ndipo passion yangu ya muziki ilianza. Ilianza na kurap. So venye nilimaliza high school alafu nikaenda kole nikafanya media studies, ndio baadaye nikirecord rekodi, nikiwa kwa studio na cheki chenye producer anafanya. So nikatamani sana kulearn chenye anadu. Ndio saa zile niko na idea, unajua saa zingine ukiwa na idea mtu mwingine haitoangi perfectly.
Yeah.
So kwa hiyo harakati tu ya kurekodi nyimbo zangu na watu wengine nikatamani sana kulearn. So pole pole nikalearn tu, alafu nikadecide hiyo ndio kitu yenye nataka kufanya full time, so ikabidi niisomee kidogo.
Okay. So wewe kwa sababu kuna passion ya muziki na unaimba pia, sasa hivi tunachukua break, nitaka tukam na ngoma yako nyingine ambayo DJ Flash angependa kusogeza.
Yeah.
Ungependa tukam na ngoma gani?
Narudi labda Flash atuambie naingia na ipi? Buma Ye.
Wewe ndio ningependa, oh, Buma, yeah.
Ngoma mpya mpya tumefanya na Kambua, inaitwa Buma Ye.
Okay.
Tarudi na hiyo.
Right. So hii ngoma inazungumzia nini?
Buma Ye ni love song. Ni love song, ni inaongea juu ya about love ya God. Na nika tu tuna appreciate venye God anatupenda na zile vitu zenye yeye hutufanyia yani. So tukiandika ngoma nakumbuka nikiambia Kambua kwa studio nilikuwa namwambia sikiza, mi song nataka tukatie God, tumuingize box, tumshow venye yani wa maana sana kwa life zetu. So hii song tu ni love song, tuliimbia God yani.
Okay. So ni nyimbo ya upendo ama mapenzi?
Kabisa.
Kuna tofauti hapo?
Zote mbili.
Yeah, ni wimbo ambao umefanywa na Majic Mike. Majic Mike ni msanii ambaye anaimba, ni producer na jamaa ambaye sasa hivi anakamata airwaves mbaya sana. So tutakuwa tunamaliza na ngoma yako nyingine tena. Lakini pia ni vizuri uweze kusema na vijana. So many young people wanapotea katika dawa za kulevya, usherati, madawa ya kulevya, usherati ni tatizo kubwa ambalo linaathiri vijana wengi sana.
Yeah. Kabisa. Kweli. Kweli.
What's your message to this young person listening to you sasa hivi?
Unajua venye God alituumba, kila mtu aliumba kila msee na akampatia gift yani, na kila mtu alikuwa na purpose yani. So saa zingine nachekingi wasee wakijiwaste na either drugs ama vitu hizo zina waste na usherati nini, nikawa natoka kwa plan ya God yani. Na unajua plan ya God kwa life zetu ni amazing. God anataka sote tukue successful, anataka sote tukue tumefurahi, anataka sote tukue na familia unajua healthy nini. So usikubali kupotezwa na wasee yani. Unajua hizi vitu zingine mob kamkusabia pia pressure. Unacheki hiyo best yako ameingia kwa drugs na zinakaa cool, inakaa ni kazi zinaweza sana, pia una decide uingie huko.
Yeah. Yeah.
Usikubali kupotezwa yani. Maisha yako ina maana zaidi.
Okay.
Usikubali kupotezwa.
All right. So tunamaliza na ngoma gani?
Anaweza.
Anaweza. All right. So
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.